Kwa hiyo nachotaka kusema nikitoka hapa sasa hivi naenda kituo cha TCRA
Ndiyo.
ambacho kinahusika na haya matangazo potofu, cyber crime, yani makosa mtandao.
Ndiyo.
Tangu mwanzo kupitisha sheria hii walikuwa wanamlaumu sana rais kwamba rais ni dikteta, ni rais anayekandamiza vyombo vya habari, rais ambaye sio mwanademokrasia. Kumbe yeye aliona mbali tangu mwanzo kwamba sheria hii inakandamiza watu wanyonge. Kwa mfano, kumtangazia mtu kwamba amekufa, matumizi mabaya ya sheria. Unaenda una chombo cha habari, mtandao wa jamii, mtu anaumiliki kwa kutangaza uongo, kuleta hofu, kuleta usumbufu. Kwa hiyo hiyo sheria ilipoletwa, serikali imelaumiwa sana, kaonekana kwamba lengo lake ni kubana uhuru wa waandishi, lakini waandishi wapuzi, wenda wazimu, wasio na kazi ya kufanya katika jamii.
Mm. Mhm.
Na mimi nataka iwe funzo. Mimi nitakuwa kiongozi wa kwanza katika nchi hii kuchukua hatua kali, wanipe fidia inayostahili kwa kuletea ujinga.
Mm.
Kama hawana kazi za kufanya, waache kuchezea heshima za watu. Kwa hiyo nikitoka hapa na kwenda kwenye kituo ambacho kinahusika na cyber crime, makosa mitandao, na hili ni kosa kubwa sana.
Ndiyo.
Nataka kujua huyu mtu alianzisha huo uvumi, aliyotengeneza hiyo story na kuweka kwenye mtandao kwa ajili ya kunifedhesha, kuniaibisha. Nione takula naye sahani moja.
Ndiyo.
Ndio
Asante. TCRA sio mbali sana, nitakusindikiza tu hapo. Mm.
nitaomba mnisaidie bwana, nipate haki yangu, wanifidie. Sijui watanipa shilingi ngapi.
Kwa hiyo utadai fidia kama ya kiasi gani hivi?
Bilioni 20 nafikiri ndio nataka kuanzia hapo, ndio hela babebi, bilioni 20 wanilipe kwa usumbufu, kwa aibu niliyopata jana.
B B. Ehe.
Kwa sababu unajua ukishasema mtu amekufa, kuna watu aina mbili.
Ndiyo.
Kuna watakaochekelea waseme afe tena, alikuwa adui, alikuwa hafai, na kuna watakaolia. Kwa hiyo ni kama kura ya maoni katika jamii. Sasa kusababisha mtu apigiwe kura ya kufa au kutokufa ni mbaya sana, lakini nasikitika na nimefurahi sana jana kwa upande mwingine, kwa sababu pia watu waliweza nilijua wapenzi wangu, marafiki zangu jana walikuwa wanachekelea kwamba amekufa, kwa hiyo tutaendelea kugombea jimbo la Vunjo, hatalipata tena.
Mm.
Na kuna watu ambao walilia hata kwenye simu.
Ndiyo.
Kwa hiyo pia imeweza kunisaidia kupata picha napendwa kiasi gani, lakini hiyo kura ya maoni ya kulazimishwa siitaki, ni ya kishenzi, kwa sababu jana watu wengi wangechekelea, ningejua kumbe nimekwisha, kumbe sina changu.
Mm.
Lakini kwa upande mwingine watu nilijua marafiki zangu wako wapi, wapenzi wangu wako wapi, naungwa mkono kiasi gani, lakini haikuwa nia yangu kupata kura namna hiyo.
Ah. Mm.
Kama ingekuwa imepigwa Vunjo peke yake ndio, lakini Tanzania nzima haifai kura namna hiyo.
Eh.